Naam, suala nyingine muulizaji anasema kutokana na mila na desturi za Kiarabu wanaposalimiana, ikiwa watu wamekaa basi ni lazima wasimame. Je, hii ilikuwa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuna hadithi yoyote? Naomba ufafanuzi. Jawabu ni kwamba kwa kweli kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inakataza watu kupenda kusimamiwa na wengine, bali inaonya vikali kwamba mtu ambaye anapenda kusimamiwa na wengine atafute pahala pake katika moto. Mwenyezi Mungu atulinde. Anasema sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yatamathala lahu an-nasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule ambaye atafurahishwa na watu kumsimamia basi atafute mahala pake katika moto. Na hiyo inamaanisha kwamba huyo bila shaka tayari ameshakuwa na pahali pake katika moto, kwa maana yeye atakuwa ni watu wenye kiburi ambao wanafurahishwa na kusimamiwa na watu ili watukuzwe, na wao wanaona watu wote ni duni kuliko wao. Na bila shaka maana yake akiwa anafurahishwa na hilo atachukizwa ikiwa hakumsimamia. Hiyo ni dalili ya kwamba yeye ni mtu anayejiona na mtu mwenye kiburi, na bila shaka hayo ni katika maasi makubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mtu huyo ajitafutie mahala pake motoni, au atafute makazi yake katika moto, waliyadhu billah. Lakini wenye ilmu wanasema kwamba hadithi kama inavyoonyesha kwamba hiyo au hilo onyo ni kwa yule ambaye anafurahishwa na jambo hilo na anafurahishwa na watu kumsimamia wakimnyenyekea, pamoja na kwamba yeye hawasimamii watu hao, anataka asimamiwe yeye tu. Lakini ikiwa hilo ni jambo ambalo watu wote wanalifanya na wanafanyiana, kwa maana ikiwa yeye anakuja wakimsimamia na yeye vile vile anawasimamia wengine wanapokuja au wanapomsalimia, basi samahat mufti mkuu wa Oman Sheikhuna Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah warah anasema hizi ni akhlaq, yani ni maadili, hayaingii katika onyo hilo la hadithi, kwa sababu watu wote wanasimamiana. Hata kwa kweli wakati mwingine mdogo anasimamiwa na waliokuwa wakubwa, kwa sababu ni jambo la kawaida, ni jambo kama anavyosema Samahat Shekhe la tabia ya watu wenyewe, wanapenda kukirimiana na kuoneshana heshima, na kwa hiyo limekuwa ni la kawaida watu wanapoingia mtu kuwasalimia wakasimama, na wote wanafanyiana hili jambo, mkubwa kwa mdogo, hakuna mmoja ambaye anapenda afanyiwe bila kuwafanyia wengine. Kwa hivyo haya ni maadili, hayaingia, anasema Samahat Sheikh, katika onyo hili la hadithi. Hadithi inakusudiwa zaidi wale ambao wanawaona watu ni duni na wanataka wasimamiwe bila wao kuwasimamia wengine. Au vile vile anasema inakusudiwa yule ambaye hukaa na akataka watu wanapomsemesha wasimame mbele yake, kama walivyokuwa wakifanya anasema watu wafalme waki Furs. Imekuja katika baadhi ya sharhi za hadithi kwamba hiyo ni katika mambo ya kiajami, yani wafalme wa Kifursi wakati huo, basi wanaposemezwa watu huwa wamesimama wakati wao wamekaa. Kwa hiyo huko vile vile ni kujiona, na hicho vile vile ni kibr ambayo ni katika maasi makubwa kama ilivyotangulia. Na kwa kweli hii vile vile imepokewa kwamba ndiyo kauli ya Ibn Taymiyyah ambaye amesema inakusudiwa mtu yule ambaye anakaa wakati anapenda watu wengine wamsimamie wanapokuwa wanamsemeza, kama walivyokuwa wakifanya malajam, yani wafalme Wa Al-Ajam ambayo hapo zamani ilikuwa inajulikana kama ni Al-Furs. Kwa hiyo kwa ujumla, ikiwa watu wanafanyiana hilo wote kwa ajili ya kukirimiana na kuoneshana heshima, halina neno. Ama ikiwa mtu anataka yeye tu afanyiwe, wengine hawafanyii, kwa kujiona na kuwaona wengine duni, huyo ndiye ambaye anakusudiwa katika hadithi hii kwamba anapendelea watu wamsimamie, basi atafute pahala pake motoni. Wallahu a'lam.